Na muungano wa wamiliki wa matatu mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, unawalaumu baadhi ya wanasiasa wa kaunti hiyo dhidi ya kuingilia kati na kushambulia sekta ya usafiri, huku wakionya kusitisha malipo yao ya ushuru eneo hilo. Hebu na tupate taarifa hiyo na nyingine kutoka mseto wa kaunti.
Akitoa wito kwa gavana wao Susan Kihika, Stephen Mungai ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu Naivasha almaarufu NAPOA amesisitiza kuwa hawatashuhudia biashara hii ambayo imewaajiri maelfu ya Wakenya ikishambuliwa.
Mshukuru Susan Kihika kwa sababu amekuwa akitusaidia, naye akuja ingilie kati katika Naivasha County. Tulipanga mpangilio mwema wa vile kaunti italipo ushuru yao, na tukasema kila sako vile itakuwa inapeleka pesa kwa ushuru, na hata tukasema hatutaki matatu kulipa pesa individually, ndio pesa isipotee ya kaunti.
Aidha, Mungai anaeleza kuwa anatafuta uteuzi na naibu wa rais Rigathi Gachagua kwani hawajapata msaada wowote kutoka serikali ya kaunti.
Tunaomba hata Gachagua aingilie kati kwa sababu sisi tumetii na tumetii kabisa. Hatujui sababu gani tunakuja kuingiliwa na wanasiasa, vile vile tunaingiliwa na watu ambaye hata watu wajui, hatujui kazi zao wametoa wapi, na kuja kuleta makashfa hapa katika stage.
Kwingineko, wachuuzi wa vyuma chakavu katika bonde la ufa la kati wamefanya ushirikiano na taasisi za serikali kwa lengo la kuondoa makateli kwenye biashara hiyo.
Nao tumeregister association na watu wetu wote sasa wako in order na wako in discipline. Kusema ukweli, hakuna mtu wa scrap siku hizi anagusa kitu chochote cha serikali. Hawa watu tuko na chairman wetu wa discipline na anaenda akiangalia kila mahali na mambo yote imekuwa sawasawa.
Na kwenye serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto azidi kupokea msukumo kuhusu mswada wenye utata wa uchumi kutoka kwa walimu na haswa wa kaunti ya Pokot Magharibi.
If you pass this particular bill, it will be a problem for our teachers, as I've said. What is very important is the Kenya government could even consider giving the teachers small salary increment.
Hatimaye wagonjwa zaidi ya 300 wanufaika na matibabu bila malipo eneo la Turkana Mashariki. Walishukuru kwani wengi walikuwa hawana namna ya kupata matibabu. Wairimu Kimani, Look Up TV.